بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1441, Darsa ya KITAAB TAWHEED الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia babu قول الله تعالى: يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله. تمام الآية: يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran aya 154 akizungumzia matukio yaliyotokea katika vita vya Uhud. Baada ya yale yaliyotokea, wanafiq walikuwa na maneno mingi sana wanaoyasema. Miongoni mwa yale ambayo walikuwa nayo wanafiq ni haya aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya: yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliya, wanamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhanna isiyokuwa ya haki, dhanna ya kijinga, dhanna ya kijahiliya. Yaquluna hal lana min al-amri min shay, kusema hivi tuna lolote sisi katika jambo hili? Qul innal amra kullahu lillah, sema uambie mambo yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yote yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kushinda katika vita au kushindwa katika vita, yote haya yako katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadhunnuna billahi ghayra alhaqqi almunafiqun, wanafiq humdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhanna isiyokuwa ya haki. Wadhannu fi al-asli khilafu al-yaqin, dhanna katika asli ni kinyume cha yaqini. Yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi ay ghayra adh-dhanni al-haqq, wamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhanna isiyokuwa ya haki, dhanna al-jahiliya. Dhanna al-jahiliya badalun min ghayra al-haqq, ni badal ya غير الحق، أي الظن المنسوب إلى أهل الجهل. ومذنية الله سبحانه وتعالى ظن inaonasibishwa Na watu wajinga. Haithu i'taqadu anna Allah la yansuru rasulahu, sababu wao waliitakidi wanafiki kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatamnusuru mtume wake. والمراد بالجاهلية هنا ما قبل الإسلام. Makusudio ya jahiliya ni ule wakati na kipindi kabla ya Uislamu. Yaquluna badalun min yadhunnun, yaquluna hal lana min al-amri min shay, istifham bima'na an-nafi, ay ma lana min an-nasri wadh-dhafari nasibun qattu. Ni kama wasema hatuna chochote sisi katika nusra na ushindi katu. Au qad muni'na min tadbiri anfusina falam yabqa lana min al-amri shay'un, tumepokonywa sisi uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala wa kujipeleka nafsi zetu tunavyotaka sisi, kwa hivyo hatuna chochote katika hili jambo. Bimaana ni kama kumdhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyefanya tushindwe na yeye ndiye atakayefanya tuendelee kushindwa sisi. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwajibu wanafiki na kusema qul innal amra kullahu lillah, ay laysa lakum wala lighayrikum min al-amri shay'un, sio nyinyi wala sio yote mwingine ana amri yoyote katika jambo lolote lile, bali al-amru kulluhu lillah fahuwa alladhi la radda lima sha'ahu wa aradahu. Amri yote ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake ndiye ambaye analolitaka hakuna anayeweza kulirudisha, analolitaka litakuwa kama anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema katika aya hiyo hiyo, yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, wanaficha katika nafsi zao wasio yadhihirisha kwako wewe. Yaqulun law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, wanaficha katika nafsi zao wasio yadhihirisha min al-inkari wat-takdhib, waficha ndani ya nafsi zao kule kukanusha na kukukadhibisha wewe, wa kudhihirishia Uislamu, lakini ndani ya nyoyo zao kuna mambo wameyaficha. Ma la yubduna lak, ay ghayra alladhi yudhhiruna laka min al-iman wa talab al-istirshad, waficha katika nyoyo zao kule kukadhibisha na mambo ambayo hawayadhihirishi kwako wewe, yani kinyume na kile wanachokidhihirisha kwako wewe kuwa wao ni waumini na wataka uwaongoze, lakini ndani ya nyoyo zao kuna mambo wayaficha ambayo hawayadhihirishi kwako wewe, ewe mtume wangu. Yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, wanasema hao wanafiki, lau ingelikuwa tuna lolote katika jambo hili tusingeuliwa hapa. Imana ni kama wewe kutusikiza sisi, tulikuambia usitoke, sababu ushauri wa wanafiki katika vita vya Uhud ilikuwa wabakie katika majumba yao ndani ya Madina, watakapokuja Makuraish wapigane na wao wakiwa ndani ya majumba yao, kuwapiga mawe na kuwarushia mishale. Na vijana na masahaba ambao hawakuwahi kupigana katika vita vya Badr walikuwa na hamu sana ya kutoka kupigana vita dhidi ya washirikina kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakamuomba Mtume sallam, bali sisi tutoke twende tukapambane na wao.
Mtume sallama akachukulia ile rai ya kutoka, akaiwacha ile rai ya kubakia katika majumba. Kwa ni kama wanafiki walaumu, kwa nini sisi hatukusikilizwa? Na ndiyo sababu aliyoichukua Abdullah ibn Ubay ibn Salul rasul munafiqin katika kuregesha 300 katika wale wafuasi wake katikati ya njia, sababu jeshi lilikuwa na watu 1000 waelekea Uhud. Njiani Abdullah ibn Ubay akasema, kwa kuwa hakutusikiliza sisi twarudi. Lakini ilikuwa ni khita ameipanga, ni mpango ameupanga kusudi kuvunja maanawia na ule moyo wa vita waliokuwa nao masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wakiona wamerudi wengi watavunjika moyo, kwa katikati wakarudi nyuma kwa madai ya kuwa yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, lau ingelikuwa tuna lolote katika jambo hili tusingeuliwa hapa. Bimaana mngetusikiliza sisi msingekufa kule katika vita vya Uhud. Allah subhanahu wa ta'ala sema, qul, sema uambie, law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madajihim. Sema uambie, hata mngelikuwa majumbani mwenu mmekaa ndani ya majumba yenu salama salimini, basi wangelitoka walioandikiwa kufa wakenda pahali pao pa kuangukia wafe pale. Bimaana lau kama wangelikuwa katika majumba yao na mimi mmeandika wafie uwanjani katika Uhud pale, basi angelitoka mtu mwenyewe katika nyumba yake akaenda mpaka pale nilipoandikia afe, akafia pale mahali pake. Wangapi katika watu ambao hawakutarajia kufia mahali na wakafia hapo. Ukamwona amewekewa sababu fulani akaenda katika sehemu kama ile, ikawa ndio qadar Allah ameipitisha kuwa afie pale. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi inayojua itakufia katika ardhi gani. Na Mtume sallama haya akayataja, idha arada Allahu qabda 'abdihi fi ardhin au kama qala, anapotaka Allah kuchukua roho ya mja wake katika ardhi fulani, ja'ala lahu fiha haja, Allah humjalia haja katika ardhi kama ile. Akatoka akaenda kwa haja yake kama ile, ikawa kumbe ndiyo aenda katika sehemu yake aliyoandikiwa kufia. Kwa kule kubakia kwenu katika majumba yenu hakujawasaidia nyinyi kuwahifadhi kutokamana na kifo. Na wale waliokufa katika vita vya Uhud ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tayari alikuwa ashaandika watakufia pale, sio kwa kuwa wamekwenda pale basi ajali yao ikaja karibu, la. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madajihim وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم. Haya ni hivyo ili Allah subhanahu wa ta'ala ayajaribu yaliyomo vifuani mwenu na ayatakase yaliyomo ndani ya nyoyo zenu. Wallahu alimun bidhati sudur, na Allah anayajua yaliyomo vifuani. Munasabatu hadha albab likitab at-tauhid, huu mlango kutajwa katika kitabu at-tauhid, munasaba wake التنبيه على أن حسن الظن بالله من واجبات التوحيد، وأن سوء الظن بالله ينافي التوحيد. Tutanabahishwa hapa kuwa kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo ya wajibu katika tauhidi ya Muislamu, na kumdhania Allah dhanna mbaya Ni kinyume na tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fama dhannukum birabbil alamin. Kila mmoja ajiangalie amdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu kwa Muislamu kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. المعنى الإجمالي للآية. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: يخبر تعالى عما حصل من المنافقين يوم أحد أنهم ظنوا بالله الظن الباطل، وأنه لا ينصر رسوله، وأن أمره سيضمحل. Allah subhanahu wa ta'ala tupa habari ya yale yaliyojiri kutoka kwa wanafiki siku ya Uhud, na kuwa wanafiki walimdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhanna ya batil, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatamnusuru mtume wake na jambo lake litakwisha na kuyeyuka, halitabakia. Wa anna al-amra law kana ilayhim wa kana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu tab'an lahum yasma'una minhum lama asabahum al-qatl ولكان النصر والظفر لهم. Na wakadai kuwa lau kama amri ingelikuwa ni kwa wao, bimaana angelikuwa Mtume sallam na masahaba wake wawafuata wao na kuwasikiliza wao, yasingewapata yaliyowapata katika kuuawa kwenye vita vya Uhud, na ingelikuwa nusra na ushindi ni kwa wao. Faakdhabahum Allah azza wa jalla fi hadha adh-dhann, Allah akawakadhibisha kuwa ni waongo katika dhanna yao hii mbovu waliomdhania Allah subhanahu wa ta'ala. Wabayana annahu la yakunu wala yahduthu illa ma sabaqa bihi qada'uhu wa qadaruhu وجرى به كتابه السابق وأنه لا راد لقضائه. Akabainisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hakuna jambo lolote ambalo litakuwa isipokuwa imetangulia au isipokuwa kwa kile kilichotangulia katika qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na kile kilichoandikwa huko nyuma. Kwa hivyo hakuna yeyote anayeweza kurudisha amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-aya, katika faida zinazopatikana kwenye aya hii, awalan أن من ظن أن الله يديل الباطل على الحق إدالة مستمرة يضمحل معها الحق اضمحلالا لا يقوم بعده فقد ظن بالله غير الحق ظن الجاهلية. Yoyote anayedhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataifanya shindi batil juu ya haki, ushindi wenye kuendelea kiasi cha kuwa haki itapotea na kuyeyuka na kutosimama tena baada ya hapo, basi huyu amemdhania Allah dhanna isiyokuwa ya haki, dhanna ya kijinga ya kijahilia. Na hili leo utaliona kwa kuwa hali ilivyo leo ya Waislamu, kuna udhalilifu mkubwa sana waliokuwa nao, waliyadhu billah. Ukawaona baadhi ya watu wanadhanna ya kuwa Uislamu ndio khalas, umeshindwa na ukafiri na hautaweza kusimama tena. La, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul وتلك الأيام نداولها بين الناس يوم لك ويوم عليك. Kuna siku watashinda na kuna siku watashindwa.
Wal aqibatu lilmuttaqin, lakini mwisho mwema wa ushindi utakuwa kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mwisho wa kuisha watashindwa. Wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kwa hiyo mwisho wa kuisha ushindi Allah subhanahu wa ta'ala atawapa waja wake waumini. Wakati gani? Watakapokuwa waumini kisawasawa. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kwa watu ni kujibidisha katika kurudi kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kurudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, na Allah amewaahidi kuwa atawanusuru. Kwa sababu katika tarikh ukiangalia utakuta kuwa hata zile nyakati ambazo Waislamu ndio walikuwa watawala wa ulimwengu hawakuwa wakishinda kwa sababu walikuwa na silaha zaidi au walikuwa na idadi zaidi, la, bali walishinda kwa imani walizokuwa nazo, walishinda kwa misimamo ya kisawasawa katika dini ya Allah waliokuwa nayo. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim walizidhalilisha daula ya Furs na daula ya Rum. Daula ya Rum ilikaa zaidi ya miaka 100, bali qurun, ilikaa karne nyingi. Karne nyingi imekaa ikiwa yatawala katika ulimwengu. Jeshi la Waislamu chini ya uongozi wa Khalid ibn al-Walid ukaweza kuangusha daula ya Rum kwa miaka 4 peke yake. 4 sanawat, miaka 4 peke yake daula ikaanguka na haikusimama. Daula ya Furs ikaangushwa na masahaba wakati ambapo walikuwa idadi yao haifiki idadi ya maadui zao, lakini hawakuwa wakipigana kwa silaha na idadi, walikuwa ndani ya nyoyo zao wamebeba imani ya kisawasawa, walikuwa wakiinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, na Allah akawapa ushindi. Na hili jambo walikuwa wakilisema masahaba mara nyingi katika vita, kuwa sisi hatushindi kwa idadi wala kwa silaha, bali twashinda kwa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa tutakuwa wa kweli katika imani zetu. Kwa hiyo ushindi unaoonekana kuwa eti makafiri ndio watawala, usikughuri wewe kuwa utabakia milele. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, ukawaona eti wana nguvu na silaha. La, ikiwa tutakuwa wa kweli katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatunusuru. ثانيا إثبات الحكمة فيما يجريه الله من ظهور الباطل أحيانا، kuthibitisha hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala katika yale anayoyapitisha Allah subhanahu wa ta'ala ya kushinda batil wakati mwingine. Wakati mwingine utaona batil imeshinda kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama katika vita vya Uhud namna gani waliweza kupambaukiwa Waislamu na kuwajua, kubainikiwa kuwa hawa kumbe si katika sisi, tulikuwa tukikaa na wao kumbe ni wanafiki. Hikma kubwa ikapatikana pale ndani, wakajulikana wa kweli ni kina nani na waongo ni kina nani. Kwa wakati mwingine ile batil huona kama mfano imeshinda hivi, lakini kwa hikma kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anayo ndani yake. Thalithan, bayanu khubthi tawiyati almunafiqin, kubainishiwa uovu wa yale walioyaficha wanafiki katika vifua vyao, Wa annahum 'inda ash-shada'idi yadhharu ma 'indahum min an-nifaq, na kuwa wanafiki wakati wa shida ule unafiki wao ndio wadhihirika. Baada ya vita vya Uhud walidhihirika wazi, wakaonekana wazi kabisa. Na pia haya utayaona katika vita vya Khandaq. Rejelea katika tarehe utakuta kuwa ile hofu ilipozidi katika vita vya Khandaq, wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira wa tadhunnuna billahi adh-dhununa, Allah sema hunalika ibtuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah aliwatikisa waumini, ikawa wanafiki wasema ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura, hawakutuahidi Allah na mtume wake isipokuwa ahadi za uongo tu. Bimaana wakusudia kuwa Mtume sallama amewaahidi masahaba kuwa watamiliki funguo za Furs na Rum na Yaman, na watatawala Sham, watatawala ulimwengu. Sema hata kukidhi haja mmoja wetu leo ona uzito kwa uoga tuliokuwa nao na hofu iliyotupata kutokana na hao makafiri waliokuja hapa, kutokana na Makuraish waliokuja hapa na makabila mengine. Atuambia Furs na Rum, ahadi za uongo tu, si mkweli. Oh, basi katika shida wakajulikana. Pale ninapopata janga Waislamu, pale huonekana wale waongo. Sasa kujulikana kuwa kumbe hawa si wa kweli. Kwa wanafiki wameficha mambo katika vifua vyao, hayadhihiriki yale mambo isipokuwa katika mambo kama haya. Kipatikana shida na uzito fulani, basi wakadhihirisha kile walichokuwa nacho katika nyoyo zao. Rabi'an, ithbatu alqada'i walqadar, kuthibitisha qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul innal amra kullahu lillah. Khamisan, wujubu tanzihi Allahi amma la yaliqu bihi subhanahu, wajibu wa kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na mambo ambayo hayalingani na utukufu wake, kama kumdhania dhanna mbovu, dhanna ya kijinga, dhanna ya kijahiliya. Sadisan, wujubu husni dhanni billahi ta'ala, wajibu wa kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu kwa Muislamu kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakati wote wewe mdhanie khairi Allah subhanahu wa ta'ala, hata katika mambo yako ya kawaida, mambo yako wewe mwenyewe. Kuna watu waishi wao wana dhanna mbovu na Allah subhanahu wa ta'ala, na yasikitisha ikiwa jambo hili shetani atamghilibu, mfano wa talib ilmu atamghilibu mpaka akawa na dhanna mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Nitawapa mfano leo. Kwa mfano, utamwona talib ilmu atafuta ilmu ya kisheria, lakini yamzunguka katika kichwa chake, kisha baada ya mimi kusoma ndio nitapata kazi gani, ndio nitafanya nini, itakuwaje, nitaweza kweli kuishi na kusoma soma huku, yani kusoma huku tukakaa tukisoma soma tu hivi dini basi, alafu itakuwa si mimi nitakufa maskini tu hivi hivi, nitakwenda vipi, itakuwaje, itakuwa vipi? Haya mambo akawajiuliza, na pengine mwingine mpaka akawacha talab ilmu, akawacha kutafuta ilmu. Hivi nikuulize wewe, wamdhaniaje vipi yani Allah subhanahu wa ta'ala ampe riziki kafiri, bali ampe riziki yule anayemkanusha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yupo? Kuna watu Allah amewafungulia katika dunia, wasimama wasema wazi kuwa hakuna aliyetuumba, wazi wazi, na Allah amfungulia katika dunia. Kisha wewe wahifadhi Qur'an, wasoma Qur'an, wasoma sunna ya Mtume sallam, wasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akuache wewe upate tabu, apate raha kafiri katika hii dunia.
Wewe wamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha umuona mtu talib ilm, hii dhanna ya mghiribu, الشيطان يعيدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء, akamsadikisha shetani katika yale anaompeleka kule kuyafikiria, mpaka mtu ukamwona amewacha kabisa kutafuta ilmu. Fama dhannukum bi rabbil alamin, hivi wewe huamini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Huamini ahadi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah atakupa maisha mazuri maadamu ni mu'min wafanya amali njema, Allah atakupa maisha mazuri. Wallahu almusta'an. Kwa huu ni mfano wa dhanna mbovu ambayo imeenea kwa baadhi ya tulabi ilm katika mambo yao. Dhanna kama hizi usiwe nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano mwingine ni huu katika hii aya waliokuwa nao wanafiq wal iyad billah. Naktafi bihadha qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.